Mimi naitwa Happiness. Mimi nilibeba tu mimba tu ikakua tu, then nilipofikisha tu miezi 3 mimba ikawa nzito, yani hata sieleweki, nikawaza ni nini sasa mimba yani ikawa kubwa, hata miezi bado midogo. Naona sasa miezi bado midogo, ila mimba yani inazidi tu kusonga mbele tu. Naona mimi nikawaza sasa huyo mtoto tu mmoja ndio hivyo. Nianze ya kwa Izengo kule ile ya hela. Kaenda kupimwa kule sasa. Ila kwa kujifungua nikaenda pale ya serikalini pale. Ndio nikaanza sasa nikabeba nikazaa kale kapo sasa hivi. Kenye nikamoja. Sasa ya tatu sasa ndio ikanichanganya sasa. Uchungu nianzia nyumbani kwenye saa 1. Nikakaa wapangaji wenzangu sasa wakaniambia tukupeleke wapi hospitalini. Tukakaa tu kidogo, mume wangu akawa amefika. Akafuata bajaji tukapanda tukaenda hospitalini pale sasa. Fika tu pale tu nikapimwa, sijakawia. Nikaanza na kusukuma. Kwa kweli namshukuru Mungu hapo sijasumbuka. Ndio kuta moto nikawaacha. Naona sijahangaika, namshukuru hapo Mungu. Nianze wa kiume, akafuatia wa kike, akafuatia wa kike tena, wa mwisho wa kiume. Kwa natoa tu chungu nauma na sukuma. Toa chungu nauma na sukuma. Hata kafika wa ina. Nesi hadi alishangaa kaguna, wewe kuna watoto 6. Sasa watoto 6 mimi nitawapeleka wapi wote? Nijifungua tu vizuri, sijahangaika kwa kweli. Kuhangaika vizuri tu. Tukakaa sasa hapo wanesi wa hapo sasa ndio wakatoa taarifa kwa Geita. Upumzike tu saa ngapi uende Geita. Fika tu saa 7 tukapanda gari tukaja.
Ilikuwa
Sasa niliposukuma wa kwanza nikashika tumbo bado limejaa. Mbona tumbo bado lipo? Nisa kaniambia hivi, jikaze bado uko mwingine. Nikasukuma. Tumbo bado kulito vile vile. Mbona tumbo haliishi? Nikasukuma wapi nikaweka hapo. Jikaze tena, amebaki tena wawili. Nikasukuma sasa watatu. Jikaze sasa umalize, mbaki mmoja. Ndio nikasukuma sasa wa mwisho wa kiume. Nilikuwa nadhani tu mtoto tu mmoja. Nilikuwa nawaza hivi mimba ni nzito nakuja kuzaa mtoto mkubwa. Nilikuwa nawaza hivyo mimi. Watoto wengi. Watoto wa kwanza sijui alikuwa na kilo 1 na pointi ngapi? 2. Na wa pili hivyo hivyo na yeye. Watatu sasa walikuwa tu gramu gramu ndogo ndogo.
yaani tuambie kuhusu kipindi cha ujauzito.
Yaani nilipofikisha miezi 8 uzito ukazidi sasa, nikashindwa. Kaagiza msichana nyumbani, ndo nimeishi naye kwa ananifanyia kazi anapika. Nilikuwa nashindwa hata nani hata kuloa maji. Tesa yani kwa kulala mateso yani nateseka kwa kweli.
Umi sana.
Mama, mimi sikuumwa tumbo kwenye mimba hii. Yaani nilikuwa nasumbuliwa uzito tu, lakini eti magonjwa mengine.
Ilikuwaje?
Yaani mimi sasa sikukataa kitu chochote. Nilikuwa napenda yani kila kitu dagaa tu nilikuwa tu vizuri. Sasa ni kila tu tonge mbili nimeshiba kabisa, yani nisizidishe sasa hapo, sisinzii. Nakula tu kidogo tumbo na nashiba kama umekula sana hata hamna. Sababu ya ule uzito sasa. Sema eti nibeba mizigo kuugulia kuongezwa damu, hamna. Nilikuwa vizuri tu mimi. Sema tu nilikuwa nasumbuliwa tu uzito wa mimba na kutembea nachoka sana. Kulala mateso ndio nilikuwa nasumbukia hicho hicho tu.
Kiu labda ya maji iliongezeka au ilikuwaje?
Nilikuwa nakunywa maji sana. Maji.
Yaani hata nikila tu kidogo maji kwa kweli kwa nimeyanywa mno. Nakunywa sana maji.
Kwa siku ulikuwa unakunywa mpaka lita ngapi labda au galoni ngapi au?
Si unakunywa tu kikombe lizima, muda tu kidogo tena unapata hamu ya maji tena unafuata unakunywa. Kwa viwili mchana hata fuja lizame jua hata vitano imeshafika. Naombeni sasa, nimezaa watoto wanne hawa, naona. Naomba sasa mnisaidie, mimi uwezo sina, naona. Mimi ndugu zangu wote uwezo hawana, sijua na nini hamna. Nategemea tu mnisaidie tu msaada nyie. Naona watoto wangu naomba tu yani niwalee tu vizuri tu wakue.
Kwa majina naitwa Catherine Paulo, mimi ni muuguzi kituo cha afya Katoro. Alikuwa tayari amesha karibia kujifungua. Kwa hiyo nilivyoenda kumpima nikagundua kwamba hili tumbo sio la kawaida. Hivyo nilichukua jukumu la kumzalisha kwa sababu alikuwa karibu, nikamzalisha. Mtoto wa kwanza akawa ametoka, lakini bado tumbo liliendelea kuwa kubwa, ambalo lilinipa utata kwamba hili sio la mtoto wawili au mmoja au watatu. Hivyo nilichukua jukumu la kumuita daktari kwa ajili ya kuweza kusaidizana. Daktari alikuja, tayari nilikuwa nimeshatoa mtoto wa tatu, kulikuwa bado kuna mtoto mwingine. Basi niliendelea kupambana naye, kwa neema ya Mungu tukawa tumetoa na mtoto wa nne. Lakini haikuwa kama ni kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu tulikuwa huwezi ukajua kwamba watoto hao walikuwa wamelalaje. Ila uzuri watoto wote walikuwa wamelala vizuri na walitoka vizuri.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.